Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Huku shule 500 zikikumbwa na tishio la kufungwa katika eneo zima la kaskazini mashariki kufuatia upungufu wa walimu, viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Wajir sasa wametoa wito kwa watumishi wote wa serikali katika kaunti kuanza kufunza kwenye shule za eneo hilo. Tayari naibu wa gavana wa Wajir amejitolea kufunza kwenye shule moja ya upili katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Faisal Abdurrahman amekuwa akifuatilia swala hilo siku chache baada ya waziri wa elimu katika kaunti hiyo ama waziri wa elimu kutangaza shule 95 za mashariki ya Kenya kufungwa kwa ukosefu wa walimu.
Tuko na watu wengi ambao tuliwaandika hawa kama county staff. Hao wote tunatoa amri kila mtu arudi kwa shule, hakikisha kwamba atafute free time na afunze shule.
Ni kauli ya viongozi wa kaunti ya Wajir ambayo sasa imeathirika pakubwa kwa upungufu wa walimu. Hali hii imelazimu walimu waliostaafu na walioajiriwa na serikali ya kaunti kujitokeza kujaza pengo yaliyoletwa na hatua za walimu wengi kudinda kurejea katika eneo hili la kaskazini mashariki kwa kuhofia usalama wao. Asubuhi na mapema tunampata naibu gavana wa kaunti ya Wajir Abdulhafid Abdullahi akijiandaa kuelekea afisini mwake ili kuhudumia umma. Na baada ya kutekeleza wajibu huo, mwendo wa saa 4 kuelekea darasani katika shule ya upili ya Wajir ili kufunza somo la biashara.
It is better for the national government to develop education so that the local leadership will come with whatever it takes to ensure that these students can compete with the other students from the other countries. Otherwise, at the moment, it is very unfortunate, it is very unfair for these students, it's very unfair, and the national government, the CS education should do something about it.
Wanafunzi wa shule hiyo wamefurahishwa na hatua hiyo wanayosema ni ya kutia moyo.
Indeed, he did a marvelous job which made every student to be happy.
Aidha, serikali ya Wajir sasa imeandaa mpango ambapo watumishi wa serikali watahusika katika kufunza wanafunzi wanaojiandaa kwa mtihani ya taifa.
We have at least appealed to all those working with the county government of Wajir who have previously been teachers to go back to schools.
Na kwa kuwa ada ya mja hunena muungwana, ni kitendo kwenye tukio la kutia moyo. Naibu gavana huyu amedhihirisha kuwa wadau kwenye sekta ya elimu wanapaswa kuwajibika pakubwa. Faisal Abdurrahman, KTN katika kaunti ya Wajir.
Naam, ndiyo hali ilivyo katika eneo la kaskazini mashariki, wala sio mashariki kama nilivyokusomea hapo awali. Tukiendelea na taarifa nyingine, waziri wa uchukuzi ambaye aliyesimamishwa kazi kwa muda Mhandisi Michael Kamau amesalimu amri na hatimaye kufika mahakamani ili kujibu mashtaka ya ufisadi na kutumia mamlaka visivyo. Mhandisi Kamau ameandamana na waliokuwa wadogo wake akiwa katibu katika wizara ya uchukuzi. Lofty Matambo anaarifu kwa kina katika kisa hiki ambacho kinachoufungua ukurasa mpya wa vita dhidi ya ufisadi nchini, ambapo Waziri Kamau ametafutwa na makachero wa tume ya EACC bila mafanikio hadi hii leo alipojisalimisha mwenyewe.
Hatimaye walitii mkono mrefu wa sheria na kufika mbele ya mahakama ya Milimani. Waziri wa uchukuzi aliyesimamishwa kazi kwa muda Michael Mwaura Kamau, Nicholas Ndung'u Ng'ang'a na Kata Madhehu Kithio, waliokuwa wahandisi na wanachama wa kamati ya ununuzi ya Wizara ya Barabara na Ujenzi, walisomewa jumla ya mashtaka 6 na kuyakanusha yote. Mashtaka hayo yakiwa ni pamoja na matumizi mabaya ya mamlaka na afisi zao husika. Kamau akiwa katibu katika Wizara ya Barabara pamoja na wenzake mnamo mwezi Machi mwaka 2008 wanadaiwa kuruhusu ujenzi wa barabara ya Kamukuywa Kaptama Kapsokoni iliyoigharimu serikali jumla ya zaidi ya shilingi milioni 33, fedha zilizofujwa na kulazimu uchoraji na ujenzi huo kurudiwa upya. Aidha, Kamau anatuhumiwa kosa la kuruhusu mradi ulioigharimu serikali fedha hizo bila mpangilio kabambe, kinyume na sehemu ya 45 ya kifungu cha katiba kuhusu ununuzi, yani procurement.
Baada ya wakili wake kuyalalamikia mahakama kulegeza msumeno wa sheria kwa watatu hao, Jaji Lawrence Mugambi aliwapa bondi ya shilingi milioni 3 na dhamana ya shilingi milioni 1 pesa taslimu kila mmoja
But for 1 hour, I think you can retain them in court. There's no point of taking them down.
zilizotakikana katika kipindi cha saa moja baada ya uamuzi huo kutolewa, la sivyo watiwe mikononi mwa polisi. Hapo jana Kamau alikuwa amemtuma wakili wake katika mahakama kuu kuzuia agizo la mahakama ya Milimani kwamba afike kotini kufuatia malalamiko ya makachero wa tume ya EACC kwamba aliwapiga chenga katika shughuli yao ya kumchunguza. Injinia Michael Kamau ni waziri wa kwanza kufikishwa mahakamani kwa kukaidi mamlaka ya EACC kati ya mawaziri watano waliotajwa kwenye orodha ya wafanyikazi wa umma 175 walioshutumiwa na ufisadi. Kwa sasa hatima yake Kamau itajulikana mnamo tarehe 16 mwezi huu, ambapo itabainika iwapo kesi yake itaendelea papa hapa katika mahakama ya Milimani ama itaregeshwa katika tume ya EACC ambayo mamlaka yake kikatiba yanatiliwa shaka. Lofty Matambo, KTN Leo, kutoka mahakama ya Milimani, Nairobi.
Takriban wakazi 2000 wa kijiji cha Ngomeni, kaunti ya Kitui, wanatoroka makwao kufuatia hofu ya mashambulizi, huku baadhi wakilazimika kulala vichakani. Hatua hii inatokana na kuuawa kwa wanakijiji wanne kwa njia ya kutatanisha. Kufuatia mauaji hayo, washukiwa wanne wamekamatwa na wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Ukasi huko Kitui. Francis Mtalaki na taarifa hiyo kwa kina.
Kati ya Jumanne usiku na Jumatano asubuhi katika kijiji hiki cha Ngomeni, kaunti ya Kitui, jamaa wanne waliripotiwa kuuawa na genge la watu, kisa kilichopelekea wakazi kuingiwa na kiwewe na hatimaye wengine kutorokea makwao.
Jana nilala kwa msitu, leo nilala kwa msitu. Kitambo huyu mzee juzi auliwe na wao wa Somali. Sasa hakuna usalama, watu wa area sasa wanalala kwa msitu, wengine wanakimbia karibu na hapa station hapa Ukasi wanakuja kulala huko.
Usalama katika kaunti hii ukiwekwa kwenye mizani, na baada ya msako ulioongozwa na kamishna wa polisi Moffat Kangi, jamaa hawa wanne wenye asili ya Kisomali walikamatwa kama washukiwa wakuu wakiwa na silaha kama vile bunduki, huku polisi wakiarifu kuwa walikuwa 10 kwa idadi, wengine 6 wakiaminika kuingia mafichoni.
Kiwa wanne ambao tuko nao, na lakini kuna wengine ambao hata walitoroka wakiwa wanafiatulia askari marisasi.
Kulingana na kamishna Kangi, walilazimika kukabiliana nao walipowafumania wakiwa na pikipiki wanazoamini wamekuwa wakizitumia kuhangaisha wakazi.
Tutaendelea na huo mpango wa operation ya kuwasaka wao ambao walitoroka, na hata kama wametorokea kwenda upande gani, tuna hakika tutawapata kwa sababu tumejua njia zao.
Licha ya hakikisho hilo, vijiji vya Ukasi, Ngomeni na Mwanzele, kaunti ya Kitui vingali na wasiwasi kwa kukosa kuelewa iwapo ni matukio ya ugaidi au ni tatizo la wachungaji mifugo haramu ambao wamekuwa wakivamia mashamba yao na wanyama kama vile ngamia. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Mtazamaji, ile ardhi ya kaunti ya Kajiado imegeuka kuwa almasi katika miaka ya hivi karibuni. Kwa sasa inang'ang'aniwa na wawekezaji kutoka kila pembe ya nchi. Wenyeji wa Kajiado ambao ni wafugaji wamekuwa wakiishikilia ardhi hiyo ikiwa ndio thamani yao na rasilimali ya kipekee. Na sasa mfumuko huu wa uuzaji na ununuzi umeleta uhasama kwenye baadhi ya familia, ugomvi kati ya serikali ya kaunti na serikali ya taifa kuhusu mwongozo wa uuzaji na ununuzi wa ardhi. Mbali na hayo, mtazamaji, upo ule ulaghai kwenye uuzaji wa ardhi hiyo, huku kukiibuka hati miliki gushi katika afisi za ardhi husika. Hapa KTN Leo tumekuandalia makala maalum kufichua sakata zinazotishia kusababisha mahangaiko kwa wale ambao wanaonunua ardhi katika kaunti ya Kajiado.
Ndo taswira iliyoko katika kaunti ya Kajiado baada ya wawekezaji kugundua hilo. Ardhi iliyokuwa ikidharauliwa miaka ya 80, 90 na mwanzoni mwa 2000 sasa imekuwa almasi.
Lesemengur.
Chief Semengur, Moses Semengur ndiye anapokonya shamba yake pamoja na kijana wake mkubwa Daniel Lesit.
Kila sehemu imezungushiwa seng'eng'e.
Hatuoni ile mahali ambayo haijachukuliwa.
Mzee aliuza eka 100. Etimira oltasat ekai 100.
Matangazo ya uuzaji wa mashamba yakigeuka kuwa mapambo katika eneo hili.
Mwanahabari mwenzangu kwa jina la Lofty Matambo atakuletea makala haya maalum ya utasi wa ardhi. Usikose kuyatazama hapo kesho baada ya taarifa za KTN Leo mwendo wa saa 1:30, tukiangazia tatizo hili ambalo limekita mizizi katika kaunti ya Kajiado. Mengi zaidi ni kwenye utasi wa ardhi hapo kesho siku ya Ijumaa mwendo wa saa 1:30. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Napumua kidogo tu alafu nitarudi tuendelee na taarifa zaidi, usiende mbali.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno mahiri. Maana yake ni stadi ya mahodari. Mfano katika sentensi: umahiri wake katika biashara ulipelekea kubuni mbinu za kuziokoa familia maskini kutokana na ubunifu wa biashara ndogo ndogo.
Na mtazamaji, karibu tena. Mbunge wa eneo bunge la Kiharu Irungu Kang'ata mapema hii leo ameitaka mahakama kuu kutoa kauli zake kuhusu habari kwamba makundi ya mashoga na wasagaji yamekuwa yakifadhili idara ya mahakama. Kang'ata anadai kwamba huenda ufadhili huo ndio uliifanya mahakama kutoa uamuzi wa kuidhinisha makundi hayo kuanzisha vyama vyao. Elvis Kosgei anaarifu zaidi.
Siku chache baada ya Mahakama Kuu kuyapa kibali makundi ya mashoga na wasagaji uhuru wa kuyaunda mashirika yao, hatua ambayo ilizua hisia kali miongoni mwa viongozi wa kidini na baadhi ya wabunge. Mapema leo mbunge wa Kiharu Irungu Kang'ata amezuka na jipya. Irungu ambaye amekuwa mstari wa mbele kupinga ushoga ametilia doa uamuzi wa Mahakama Kuu.
I think I would imagine government has some standards, isn't it? You don't allow each and every person who has a certain agenda to fund you. And that is the point, in fact, I'm trying to drive here. Ford Foundation has announced publicly they have money to advance gayism. That's number one. Two, as at the time this money came to judiciary, gayism was illegal, isn't it? So the question is, why were they being allowed to fund judiciary?
Anaibua maswali chungu nzima kwa kuitaka mahakama kuweka bayana kuwa imekuwa ikipokea ufadhili kutoka kwa makundi ya mashoga na wasagaji.
The issue is, as at the time the funding, they were giving that funding, they were funding something that is illegal. That's number one. They have a program which, as at the time it was being brought to Kenya, was illegal ab initio. That's number one.
Vilevile amewashinikiza viongozi wa kidini kuandaa maandamano ambayo yatasusia hatua yoyote ya makundi hayo kupata nguvu zaidi ya kuendeleza harakati zao za humu nchini.
If, for instance, I support
Swala la mashoga na wasagaji limeendelea kuzua mdahalo nchini. Sasa inasubiriwa endapo madai hayo yatakuwa na msingi wowote, kwani kina wambangoma wameendelea kuvuta pande zao. Elvis Kosgei, KTN Leo.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Taarifa za michezo zinakuja kwenye muda usiokuwa mrefu, tukiangazia FIFA kinachoendelea kwa sasa. Aise, usiende mbali. Mashindano ya riadha ya idara ya polisi yaling'oa mapema hii leo katika uwanja wa Kasarani, huku wanariadha wengi wa hadhi ya juu wakishiriki. Mashindano hayo ya siku tatu yatakamilika siku ya Jumamosi, ambapo idara ya polisi itachagua timu yake itakayoshiriki mashindano ya kitaifa ya riadha baadaye mwezi huu.
Idara ya polisi ilianza mashindano yake ya riadha katika uwanja wa Kasarani, huku siku ya kwanza ya mashindano hayo yakivutia wanariadha wengi wa hadhi ya juu. Katika fainali ya mbio za mita 5,000 upande wa wanawake, wanariadha kama vile bingwa mara mbili wa dunia Edna Kiplagat, Mary Wachera na vilevile bingwa wa Jumuiya ya Madola Mercy Cherono walishiriki. Cherono alijikakamua na akaibuka mshindi akitumia muda wa dakika 15 sekunde 56.8 mbele ya Rebecca Chesir. Fainali ya mbio za mita 10,000 upande wa wanaume vilevile ziliwavutia wanariadha wa kutajika. Joseph Kiptum aliwapikwa wanariadha wengi wenye uzoefu na akamaliza katika nafasi ya kwanza mbele ya Geoffrey Korir na Titus Mbishei. Vivian Cheruiyot kwa upande mwingine aliibuka mshindi katika mchujo wake wa mbio za mita 1500. Mashindano ya riadha idara ya polisi yataendelea hapo kesho. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Na mtazamaji, kufikia hapa ndio natamatisha taarifa za KTN leo. Kumbuka kesho 10 kamili taarifa za mbiu ya KTN zinakujia. Naitwa Manzu, shukran, usiku mwanana.